Mimi nikiambiwa sasa ni advice Morara Kebaso na Kasmuel, ndaambia Morara, we rudi tu kuuza viti, na niambie Kasmuel hiyo fame amepata, rudi kwa musician. Kasmuel, nilikuambia on a very serious note, unajua kucheza keyboard. Kwa hizi studio watu utafuta mtu awacheze keyboard, producer tu, mix, a master, atengeneze beat, na hiyo ni job inapatia watu do sana. Because niwaulize tu, shida ingine ya watu wawili ni watu wa kukam. Hii inakuanga shida watu wa kukam tu wamekuja tao, yaani kila kitu wanakimbilia. Unajua wameona hii wamekimbilia, wajui kusimama na kitu moja. Nyi mnasikia watu wote great kwa hii world ni watu wali make decision manze, hadi kuna watu wengine walimadwa juu ya decision wali make. Unajua, na mnajua kitu moja watu hawafai kusahau. Mi nawaambia kuna watu walidedi saa ya maandamano. Kuna mtu kama wewe, mimi nilienda maandamano na get, kuna mtu kama wewe, wewe ulienda maandamano ungededi, because nilisema hao makarao wale makarao walishutuma vijana hawakuamka wakasema tunaenda kushutu huyu ama tunaenda kushutu huyu, du, ilikuwa tu random. So youth mgani tu atataka kusikia hawa see tena? Kwanza mi nawaambia afadhali hata Kasmuel kidogo, kama kuna mtu wa kuconfused ni Morara. Morara hawezi kuwa everywhere. Morara alikuanga na wale wazae akina Kalonzo, tena akasema ako nao, ako peke yake. Morara akakuja akasema hajai kuwa karibu na Kasongo, tena ndo huyo na Kasongo. Ai, sasa mi nashangaa Morara na Kasmuel, kwani mnaona sisi, unajua hawa wasee wakipata platform ni kama wanaonaga sisi watu wa ground ni mafala, muona hivyo yaani mnaona si ni maduanzi, because mi hata najua kuna watu wajanja kunishinda na waongeangi, wana watch tu na ni mavijana wanafanyaga tu shughuli zao na ni wajanja. Unaona, mi najua usipate platform alafu uanze kujiona we ni mjanja kushinda kila mtu, because kitu sahi Morara na Kasmuel wanajaribu kufanya ni kutuonesha hao ni wajanja kushinda kila mtu. Nani on his right mind atafuata Morara? In fact, mtu bado anatumia Morara pesa ni fala. Mi nawaambia, mnajua Kenyatta kuna watu wangapi wako usi na hawezi afford kulipa bill? Mnajua hapa nje kuna watu wangapi wanatamani kwenda shule Na hawana mtu wa kuwalipia fee. Inafaa hizo vitu kama hizo watu waanze kuchangia watu kama hao do, because kutumia Morara do ni ufala. If you are just being honest, Morara ni mtu hana stand. Na niliambia Morara, Morara, ungebaki tu ukifanya Vampire Diaries hiyo tu, ushikilie tu hiyo yako, ufungue chama yako, but hauwezi. Morara kila kitu ina shine, anakimbilia. Kuna vitu video zingine za ufedule zi kuanga zina trend kwa social media, ma cartoon za ufedule ati mama na pump hivi, alafu chini kuna maji na hii ingine kuna gold. So mama akipump hivi, hii ya maji itoke. Huyu alikuwa na pump na yake anafaa tu kuendelea kupump itoe gold, anaacha anaendea hii ya maji. Unajua anaanza kupump hii ya maji, hii ya maji inatoa maji tena inatoa matope. Huyu mwenye hiyo anarudi anaanza kupump, matope inatoka inatoa maji. Hii ya gold badala huyu mama anafaa kuendelea kupump itoe hizo matope matope, alafu itoe gold, ana give up anaenda. Unajua, but point ya hii kitu yote ni stick na kitu moja, be a man. Mwanaume kwa hii maisha ni ukiamua ni hivi ni hivi, because huwezi kuwa mwanaume uko huku uko huku uko huku uko huku. Sasa Morara kusema ukweli, anakuja anatuambia tusamehe Kasmuel. Even if you want to believe Kasmuel, it is impossible. Even if you want to believe Kasmuel, it is impossible. Even if you want to believe Morara, it is impossible because hawa watu walikuwa wameshikana na watu wa state. Tunajua ODM iko kwa gava na Kasmuel ako ODM. Yani mi nashanga, yani mimi usiku ubaya mimi, lakini kuna blanda zingine siwezi fanya never. Kasmuel alienda huko, alikimbia clout ingine ya ufedule, amebebwa na chopa na rao, amepelekwa Addis Ababa, hana kitu. Because Kasmuel angekuwa na kitu, angekuwa na pake, angekuwa bado anacheza hizi clout za ufedule ufedule hapa tunaona. No, angekuwa anafanya hizo. Bro, ushachoma picha. Fika huko, ambia hao watu, cheki, nipatieni mita 10. Uende hata ujenge, ufungue biashara, hata kukinuka huko fit. Sasa umeenda huko, umepatiwa vitu za ufedule.
Yani I make sense. Alafu mnajua hawa watu wawili Morara na Kasmuel hamwezi wapimanisha na mtu kama Gaucho. Gaucho tunajua hata kama sahii anatetea Rao, Gaucho amekuwa ODM for the longest. Gaucho si mtu ameingia kwa serikali juu ya Gen Z. Mna get point yangu? Gaucho hajaingia kwa serikali juu ya Gen Z. Gaucho amekuwa ODM for the longest. Gaucho ameshikwa juu ya Rao, juu ya kuongea mbaya. So mtu kama huyu hata ukiona anapiga porojo, anaenda huko Addis Ababa ile wakati ya AU, ina make sense. Hakuride na glory ya mtu, yeye hii ndi chama yake. Yani hata akitoka huko State House akisema vijana ako sawa, this guy amefight hii kitu. But so sad, mtu kama Kasmuel ameraidia nini ya Gen Z leader. Bro, ulienda tu maandamano kama watu wengine. Unajua Kasmuel hakuna ati Kasmuel aliambia watu tokeni tuende maandamano do. Kasmuel didn't do that. Watu walitoka wakaenda maandamano because everyone wanted voice yake isikike. That's why watu walitoka sema "Ah, twende mbaya mbaya." Then mimi nashangaa Kasmuel, mimi nilikuwa nasikia ushaona tu mtu fala, yaani mi siwadanganyi, huyu Kasmuel ni fala. Ushaona tu mtu ukimwangalia hivi, huu ni fala, yaani bro, we ni fala. Aurukagi urukiagi. Mimi nawaambia watu wa kukuja town, watu wa kukuja, watu wa kukuja hatari, watu wa kukuja hatari. Mtu tu amekuja hapa tao, Ameona vitu amedanganywa. Sizo ndo zinaharibu watu wengi sana. Hmm? Ma musician wale wamekuja kidogo wamepata fame wamechanganyikiwa. Hmm? Watu wa kukuja wamekuja tu town wameona ona vitu zina shine hatari. Hmm? Na hiyo ndo kitu Morara na Kasmuel ni wakukam. Sawa, ulibeba ukaenda AU, umerudi Kenya, bado unaishi pale pale, hauna kitu. One thing we all know, Kasmuel hata uchakoa hawezi pata kura za chief. Hiyo tusidanganyane, hakuna kijana anaweza pigia Kasmuel. Morara same, hakuna kura Morara anaweza shinda, nao ndo wamejaribia. Unajua hawa watu wawili wamejaribia, hawajui kustick na kitu moja. Lazima kama mwanaume, na mimi hata nikiona vile hawa watu wawili wamefanya hii kitu, kuna kitu inaniambia unajua as a man unafaa kustand na decision ile una make. So kitu hata inaniambia ni hawa si watu wanaweza make decision ngumu kwa life na wasimame nayo. Una get hizi juu hizi vitu wamefanya za kifedule fedule, si watu wanaweza sema hey, mimi nimemake hii decision na mimi nasimama na hii decision. They can't because ya tamaa ya peni mbili mbili. Hawawezi make decision moja hivi na wasimame nayo. So kitu wanafaa kufanya, mi sahii naweza ambia Morara, endelea na Vampire Diaries. Hata hiyo sidhani kama watu wanaweza kukuamini. Morara, fanya kazi ya nini, uza viti. Kasmuel, contact me nikutafutie. Unajua kucheza keyboard, najua maproducer wengi sana hata nje ya Kenya na wajua, naweza kukuorganizia huko, unaenda huko unacheza keyboard unapata do yako. Politics si yako, uko na kierere sana politics hapo hauwezani na.